Niko na Lindi Wafula ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya siasa na uongozi. Karibu tena.
Asante.
Wanasema kwamba sasa tumeweza kupanda ngazi, tumetoka kutoka kwa mkono hadi pambaja. Lakini haya yakiendelea, maombi haya yakiendelea, mapambaja yakiendelea, sasa hivi tunavyozungumza kuna maandamano ambayo yanaendelea, mashirika mbalimbali ya kijamii yanaandamana dhidi ya ufisadi, wanapanga kutoka pale Freedom Corner wakwende mahakamani alafu waingie hadi bunge. Tunasoma nini kama Wakenya? Maombi huku yanaendelea, amani inatafutwa na huku kuna maandamano dhidi ya ufisadi.
Nafikiri kule ambapo tulipo ni lazima tuone kuwa hizi ni ishara za kusema kwamba kuna wale ambao ama Wakenya tumegawanyika. Wale walioko mashinani waendelea kusikia uzito wa maisha, ufisadi ukiwa umeathiri sana, nafasi za kazi hazipo kwa wale vijana wetu, kina mama wetu hawezi kufanya biashara, twaona hospitalini madawa hayapo. Kwa mtu wa chini asikie ule uzito, ndio kwa sababu maandamano yalipo. Kwa wale viongozi tuona wakutana katika maombi kule hotelini Safari Park, twashukuru kuona kwa kuja kwa pamoja, lakini kweli twasemezana katika na usemi moja, katika lugha moja. Nafikiri yale maandamano yanayoendelea na kile tunachokiona kule katika maombi ya kitaifa ni ishara kwamba Wakenya hatupo kwa pamoja, hasa kwa vile ambavyo maisha yalivyo.
Kwa hivyo kuna Mkenya mmoja, wawili, watatu ambao hawahisi maana ya maombi na msukumo huu wa kutafuta amani, mkono wa heri, pambaja, hawaoni maana hiyo. Sasa hivi Lindi, unavyotazama pale na mtazamaji, yale ndio yale maandamano ambayo tuyazungumzia katikati ya jiji ambapo wanaandamana mashirika mbalimbali. Picha hizo tutakuletea moja kwa moja tunapoendelea na mdahalo wetu. Naam, nakuuliza, Wakenya wengine hawahisi chochote kwamba kinafanywa kuleta amani na umoja Kenya?
Ni lazima vile ambavyo tumesema kaka Lofty, ni kwamba imani ifatwe na matendo. Bila matendo yote ni bure. Na kama Mkenya wa kawaida hawezi kuona kuwa ile handshake ama haya maombi yanaleta ufasaha katika maisha ya Mkenya wa kawaida, kuwa maisha, gharama ya maisha itarejea chini, ni lazima vijana wapate kazi, ni lazima wale wanaotaka kufanya biashara waone kuwa hakika biashara zao zaweza kuendelea, kwa sababu gharama ya maisha imekuwa juu. Basi hakuna namna yoyote ama hamna maana yoyote ya kule kuwa na handshake ama kuwa na maombi. Ni lazima tuanze kuona kuwa viongozi wanavyosema maneno yao yafuatwa na vitendo, na hivyo vitendo viwe ni vya haki kwa yule Mkenya wa kawaida.
Naam, namshikilia hapo hapo Lindi. Mtazamaji, wacha nikupeleke moja kwa moja hadi majengo ya bunge ambapo hawa waandamanaji wamefika pale kuweza kuwasilisha hoja zao. Sijui watampata nani, watapata sikio la nani, maanake tunajua wengi walikuwa kule Safari Park kwa maombi. Lakini hata hivyo tutazame picha hizo za moja kwa moja za hawa waandamanaji, mashirika mbalimbali ya kijamii wakiandamana dhidi ya ufisadi. Na mtazamaji, ni kama unavyotazama pale kutoka majengo ya bunge. Katika ratiba yao hawa waandamanaji wamesema kwamba watakwenda hadi mahakamani zaidi kuona iwapo watatoa shinikizo kwamba wafisadi wachukuliwe hatua kali. Lindi, sijui msukumo huu manake baada ya Raila Odinga kupeana mkono kwa Rais Uhuru Kenyatta, na wameyazungumza hata leo hayo kwamba hawataki kuona mambo kama haya tena yakitendeka. Sijui kama ni kwa nini bado tushuhudie Wakenya wakiandamana, kwa nini wasifate sauti ya baba kwamba kusiwe na haya mambo, ama wanatofautiana na baba, kwa nini kuwe na mambo kinzani?
Nafikiri kule baba alipo lazima awe anaona kuwa ishara za sema kuwa baba hatupo nawe, kwa sababu kwa Mkenya wa kawaida, kwa hakika vile nilivyosema, wengi waona kuwa maisha, gharama ya maisha imekuwa juu, na kama kweli tuwafata baba, yeye apenda sana Kusema kuwa katiba lazima ifuatwe, sheria lazima ifuatwe, na hapo ndipo ambapo Wakenya wengi wameweza ama tumeweza kuona kuwa ni kiongozi wa kumfata, sio? Kama kweli baba asimamia sheria, ni lazima sasa hivi tuanze kuona wale ambao waende maandamano haya yaelekea mahakamani, sheria ifuatwe, waliopatwa wakiwa na kosa lolote lazima sheria ichukuliwe, ishikiliwe maanani na ifuatwe kwa vyovyote vile. Kama ni wa kufungwa waweze kufungwa, haki ipatikane kwa Mkenya wa kawaida. Kwa yule ambaye amepoteza mali yake ama Mkenya wa kawaida kwa kulipa ile kodi na kuona kodi haiwezi kumsaidia, ni sheria itakayotusaidia. Lazima sheria ifuatwe, na kwa vyovyote vile viongozi lazima waanze kusema haya basi, tumefika kotini kama vile Wakenya wengine wamefika kotini, tuone kuwa mahakama ilivyosema, wale watakaochukuliwa sheria kama ni wakufungwa, kama ni mali yao kuregeshwa ili ikaweze kumsaidia Mkenya wa kawaida, lazima ifanywe vile. Na lazima tuone hawa viongozi walivyokuja kwa pamoja, nao wanafuatilia vile kusema kuwa sheria lazima ifuatwe mpaka mwisho.
Na Lindi, tumeshuhudia vile vile pia hoja nzuri sana ambayo umetoa kwamba sheria ifuatwe, isiwe midomo mitupu ya kuambia Wakenya tufanye hivi, Wakenya twendeni kule. Lakini pia kuna semi na ndimi za siasa ambazo zimesikika kama jana kule Jacaranda wakati Rais Uhuru Kenyatta akitoa zile hati miliki kwa wale Wakenya kadha wa kadha, na kauli zikatoka zake, zikatoka vile vile za gavana wa Nairobi Mike Sonko na kwingineko. Mbali na hapo pia kumekuwa na hiyo vuta nkuvute kwamba ni kana kwamba siasa zinaleta shida na kuleta sintofahamu katika kutafuta amani. Je, unaonaje hadi sasa siasa zinaweza kuwa kigezo kimoja cha kutatiza ama kizingiti hii amani ambayo inatafutwa na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta?
Kwa vyovyote vile lazima niangalie kauli ya rais jana na gavana Mike Sonko kule Jacaranda katika kusema kuwa kusiwe na tashwishi yoyote ya yule tunayemchagua kuwa kama makamu wa gavana Nairobi ama wapi kule. Viongozi kwa vyovyote vile wakija katika ushirikiano wao kutoka katika makabila tofauti tofauti na kusema tuwafanya kazi kwa pamoja, kutoka katika vyama tofauti kusema tuwafanya kazi kwa pamoja, ni kielelezo kizuri
Kule kumteua Miguna Miguna kilikuwa kielelezo kizuri.
kabisa. Ni kielelezo kizuri kwa sababu twasema Kenya ni moja,
Mbona kikakumbwa na upinzani na Kenya ni moja, amani ipo, hakuna tena upinzani, hakuna nini,
hapo ndipo swali latokea, kwa sababu kama kweli twasema tuko katika umoja, imani ndio hii yasema wacha tuweze kusameheana kwa yale tuliyosema katika tufanye kazi kwa pamoja, basi lazima tena tuangalie makabila yetu, tuaja kwa pamoja, viongozi hivi kweli wanavyosema kuwa tuko katika umoja, tuko katika umoja katika kuleta Kenya kwa pamoja makabila yote, au kuna ile tashwishi ya kusema nikimleta fulani Miguna Miguna kutoka sehemu hii aje Nairobi pengine kufanya kazi, italeta tashwishi ama italeta maswali, itazua maswali.
na tufanye kazi pamoja.
Wengi wajiuliza hayo maswali. Ni kwa nini basi tuambiwe usiwe na tashwishi lolote ama usiwe na uoga wowote, hakuna yeyote ambacho
Kwa hivyo Sonko alikuwa anamaanisha nini kwa rais akimwambia usiogope Rais Kenyatta?
Pengine tutangojea tuone siku zinazokuja, tuone ni nini ambacho kitatokea. Yeye Miguna asema kuwa yuaja Kenya, sio? Wacha tungojee tuone ni nini ambacho kitatokea, lakini kwa vyovyote vile lazima tuanze kuangalia na kusema kuwa kama kweli viongozi waenda kufanya kazi kwa pamoja, tuangaliana na kusema kuwa Kenya ni moja, makabila yasilete tashwishi lolote, tuweza ama vyama visilete tashwishi ya viongozi kufanya kazi kwa pamoja.
Wala vyama.
Haya basi, wacha tuone uteuzi ukitoka katika vyama tofauti tofauti, uteuzi ukitoka katika makabila tofauti tofauti, nchi yote ya Kenya, sehemu zote za Kenya zikihusishwa katika uongozi.
Hivyo ndio unavyotaka wewe Lindi.
Mimi ningependa hivyo.
Naam, kesho ni tarehe 1 tunasherehekea Madaraka, ni awamu ya 55 tangu Kenya kujinyakulia uhuru. Itafanyika kule Meru. Mgala muwe na haki yake mpe. Kuna chochote cha kujivunia mbali na maombi na kusukuma amani huko ambao twakushuhudia siku ya leo?
Nauliza Wakenya, pengine wauliza twasherehekea madaraka ya ngapi?
55.
55.
Naam.
Kweli kuna kile cha kujivunia Kenya sasa hivi tukisema kuwa ni miaka 55 kwa Kenya kupata madaraka.
Waonaje Lindi?
Mengi ni lazima bado tuyafate na tuyafanye. Nashukuru viongozi wameanza vizuri leo, wacha tungoje kesho tuone Taswira gani tutakayoipata katika sherehe za madaraka? Lakini hakika kwa vyovyote vile, nikiinua sauti ya yule aliye mashinani, nikiinua sauti ya kina mama wengi ambao nakutana nao kule mashinani kama kiongozi na kama mchanganuzi wa mambo ya kisiasa, wengi walia wakisema gharama ya maisha Kenya iko juu sana. Yeyote yule ataka kufanya biashara sasa hivi hatuwezi.
Naam.
Yeyote yule asema kwanza wacha niende hospitalini pengine nitapata vifaa au madawa pale hospitalini, hayapatikani. Nikilia kwa mtoto, pengine mtoto msichana, hivi juzi tunaona katika televisheni twasema hakika watoto wasichana Kenya miaka 55 hata sodo hawezi kupata za kutumia katika hali zao. Madaraka gani twasherekea? Au twasherekea madaraka tu kwa sababu viongozi wetu ndio hao wamekumbatiana, wameshirikiana, wamekuja kwa pamoja na kusema handshake ndio hii, angalieni tuko kwa pamoja.
Naam.
Kwa Mkenya wa kawaida hakika twasema kuwa twaweza kufanya kazi, twaweza kuona maendeleo, twaweza kuona vile ambavyo maisha, gharama ya maisha yaweza kurudi chini. Kama hiyo yaweza kufanyika, basi kuna cha kusherehekea Kenya katika madaraka ya kesho.
Naam. Mtazamaji, hizo picha unazozishuhudia pale, unazoziona kwenye runinga yako moja kwa moja ni kutoka katikati ya jiji la Nairobi, haswa bungeni pale ambapo mashirika mbalimbali ya kijamii yamekuja pamoja kuweza kuandamana dhidi ya ufisadi, wanapinga ufisadi. Kumbuka mtazamaji, maandamano hayo yanatokea siku mbili tatu tu baada ya uvumbuzi na vilevile kufichuliwa kwa sakata ya kwanza ikiwa ni ile ya NYS ambayo imehusisha shilingi bilioni 9 na vilevile ile ya NCPB bilioni 1.9. Hebu tusikie wanayapi ya kulalamikia. Lindi, tunaona hawa wako pale bunge. Maandamano haya hayajaitishwa na Uhuru Kenyatta, hayajaitishwa na Raila Odinga ama mwanasiasa yoyote. Je, unatarajia uwe ni mkusanyiko wa watu kutoka wapi na wapi, vyama labda wengine serikalini, wengine kutoka upinzani, wananchi wa kawaida? Unatarajia akina nani katika haya maandamano?
Hakika kwa vyovyote vile mimi ningesema pengine rais na kiongozi wa NASA Raila Odinga wangelikuwepo hapa barabarani na hao waandamanaji,
Hao wenyewe
kama kweli twasema kuwa maombi ndiyo haya, twakuja kwa pamoja na kusema twapigana vita na ufisadi, twapigana vile ambavyo twasikia wasema riswa riswa, haya basi wangelikuwepo hapa kwenye haya maandamano.
twakemea pepo haya maandamano.
Hakika tukiangalia hata tuwasema kuwa kuna ufisadi huu, kashfa ya NYS. Lakini angalia bandarini Mombasa, watu hawana kazi sasa hivi kwa sababu meli zote zile zilizokuwa zaleta mzigo hapa Kenya sasa hivi zimeenda kwingine, zaenda Tanzania. Watu wetu Kenya wapoteza kazi. Tumeona kule bandarini vile nilivyosema, yule aliyekuwa simamia kule Catherine yule amesimamishwa kazi.
Catherine yule anasimamishwa kazi jana.
Mbona hatuizungumzii hiyo? Yaonesha kuwa kuna mambo mengi kweli, pengine NYS ni moja tu ya baadhi Ya kashfa ambazo tuangojea kuziona.
Kwa hivyo hapo unatarajia wafuasi wa serikali na wa upinzani wawe katika haya maandamano, wafuasi wao.
Viongozi wote waliokuwa wamekaa kule Safari Paka wangelikuwepo kule. Maombi haya tungeyafanya barabarani, kutoka huko twatembea polepole tukimwomba Mungu na kusema ibadilishe Kenya, tukiandamana na Wakenya wa kawaida tukisema kwamba wacha tuende mahakamani, tubishebishe pale tukisema twataka haki ifatwe kwa vyovyote vile, waliokosa lazima wawekwe ndani.
Naam. Aha. Sijui kama lawezekana hilo.
Tuongojea sasa, twasema ni matendo basi.
Ni ombi.
Kama kweli twasema baada ya imani, wacha tuone matendo yatasemaje.
Ndo hayo matendo baada ya imani. Naam, kesho turejelee katika hoja yetu ya madaraka. Unatarajia vitu gani vitoke katika kinywa cha Rais Uhuru Kenyatta kwenye hotuba yake?
La kwanza ni hilo la kusema kuwa waliopatwa na katika kashfa hii ya ufisadi na wameelekezwa mahakamani, ni lazima sheria ifatwe kwa vyovyote vile, na kama kuna vile ambavyo mali yao yaweza kuchukuliwa na kuregeshwa kwa sababu ya Mkenya wa kawaida, ni lazima ifanywe vile. Lazima ye rais amesema tusiangalie waliopatwa katika kashfa hii na kusema kuwa ni kabila hili na kabila lile.
Kabila langu, chama changu.
Mwizi ana jina lake. Haya basi, wacha tuanze kuwaita kwa majina yao na kuona kuwa sheria imefuatwa kwa vyovyote vile. Tusisikie oh, hawajaweza kuwekwa kule kwenye gerezani Lang'ata kwa sababu hakuna ushahidi, hakuna hivi.
Gerezani. Hakuna ushahidi.
Kesho kesho kutwa tutaambiwa hawapo Kenya. Hatutaki kusikia vile. Sheria ifuatwe kwa vyovyote vile. Yeye rais amesema yule mwizi ana jina lake, wacha tuanze kuwaita kwa majina yao.
Kwa hivyo hilo aliseme kesho.
Aliseme kesho na tuone kuwa ni kwa vyovyote vile yeye sasa hivi wamekumbatiana na viongozi wa upinzani na kusema twasameheana.
Jengine?
Haya basi, kwa pamoja waje pale mbele na kusema yule aliyetoka katika upinzani aitwe kama alikuwa katika kashfa hii ya ufisadi, yule ambaye yuko katika serikali aitwe.
Serikali?
Kwa vyovyote vile lazima majina yaanze kuwekwa kwa uwazi kama kweli tunataka kupigana na hivi vita. Ndio
Kwa hivyo ungependa tu katika hotuba yake isheheni swala hili la ufisadi na namna gani tuweza kupambana nalo.
kabisa.
Aha. Leo ni kuregeshe tena nyuma katika haya maombi yetu, maanake ni maombi madaraka, maombi madaraka. Tumemwona Kalonzo Musyoka, nafikiri kwa mara ya kwanza amejitokeza katika umma pale akishiriki jukwaa moja na Raila Odinga pale. Tusome nini pale?
Nafikiri kwake yeye kiongozi Kalonzo Musyoka ameashiria, amefanya kazi nzuri ya kuja mbele ya kusema kuwa tuko katika umoja, tuko kwa pamoja. Lakini tena twasema haya basi, wacha tuangalie tuone ni wapi ambapo watuelekeza hawa viongozi wetu, isiwe tu hawapo kwa pamoja
Maanake kumekuwa na fununu kwamba hawakuelewana vizuri baada ya mkono huu wa heri ambao hawakuwashirikisha wote hawa vinara wa NASA, lakini leo tumemwona amejitokeza pale.
kabisa kabisa. Na hata ingelikuwa ni ishara nzuri kama vile Mheshimiwa Musalia Mudavadi angelikuwepo, Mheshimiwa Wetangula angelikuwepo, bado tutajiuliza maswali, mbona hawakuwepo? Lakini kwa yeye Kalonzo Musyoka kuja hapa mbele na kujionyesha kuwa niko nanyi, niko pamoja katika maombi haya na katika kile ambacho tutataka kufanya kwa pamoja, twasameheana kwa yale tuliyosema wakati wa uchaguzi. Haya basi, wacha tuanze mwelekeo mwingine kwa pamoja tukisonga mbele. Nafikiri amefanya kitu kizuri, lakini vile tulivyosema hatujui kama haya tu ni imani tu ya kuonesha kuwa tuko hapa Wakenya mpate kutuona tuko kwa pamoja, lakini kwa vitendo hawataweza kusogea mbele tena kwa pamoja.
Kama wengine wanavyosema uhusiano mwema kwa umma, usiwe tu ni uhusiano mwema,
Tutangojea tuone vile. Kabisa. Usiwe tu ni bora tu Wakenya watuone tuko kwa pamoja. Hapana. Wakenya wamechoka ama tumechoka kwa kuoneshwa tu kwa maneno. Tunataka sasa kuona vitendo.
Vitendo. Hebu tusikie hivi vitendo, lakini vitapitia maneno, si vitendo haswa, ni maneno yake Raila Odinga akiwa huko huko katika maombi pamoja na Jaji Mkuu David Maraga.